Okay, kama alivyosema kiongozi wangu, kama mnavyojua sasa hivi mimi ni mtumishi, kwa hiyo ndo nilikuwa nawaongoza ndugu zangu kiroho na hakuna jambo lolote ambalo linaenda bila Mungu kututangulia. Kwa hiyo nilikuwa nawafanyia maombi usiku na mchana, ndio maana mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kabla hatujafanya chochote na kabla sijaendelea, ningeomba kwanza tuombe, kwa sababu mimi siwezi kuongea chochote bila kufanya maombi. Yes. So tuombe. Baba Mungu, tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa rehema na baraka zako kwa siku hii nyingine tena, kwa kutupa kibali cha kuiona siku hii. Sio kwamba sisi ni wema sana, bali ni kwa rehema na baraka zako. Mungu, tunasema asante kwa kutusafisha salama na kurudi salama. Mungu, tunasema asante kwa kila kitu ambacho umetutangulia kule Korea na kufanikisha safari yetu kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya sisi wasanii. Mungu, tunamweka rais wetu, mama yetu mikononi mwako, ukamfunike na ukamlinde kwa damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Kama alivyosema kiongozi wangu, kama mnavyojua sasa hivi mimi ni mtumishi, kwa hiyo nilikuwa nawaongoza ndugu zangu kiroho na hakuna jambo lolote ambalo linaenda bila Mungu kutangulia. Kwa hiyo nilikuwa nawafanyia maombi usiku na mchana, ndio maana mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kabla hatujafanya chochote na kabla sijaendelea, ningeomba kwanza tuombe, kwa sababu mimi siwezi kuongea chochote bila kufanya maombi. Yes. So tuombe. Baba Mungu, tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa rehema na baraka zako kwa siku hii nyingine tena, kwa kutupa kibali cha kuiona siku hii. Sio kwamba sisi ni wema sana, bali ni kwa rehema na baraka zako. Mungu, tunasema asante kwa kutusafisha salama na kurudi salama. Mungu, tunasema asante kwa kila kitu ambacho umetutangulia kule Korea na kufanikisha safari yetu kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya sisi wasanii. Mungu, tunamweka rais wetu, mama yetu mikononi mwako, ukamfunike na ukamlinde kwa damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Baba, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya maadui zake, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya shida zote ambazo zinamwandama mama yetu, ili aende akafanye kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya sisi wasanii. Mama, Baba Mungu, endelee kumbariki na kumfunika kwa damu yako. Tunasema asante, tunaomba tukishukuru kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen.
Amen.
So kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kupata nafasi hii, na mama ametupa nafasi kubwa sana sisi wasanii, na tumejifunza mengi sana. Kama nilivyosema, mimi nasisitiza tu tuendelee kumwombea mama sana, kwa sababu hii sio kwa ajili yetu wasanii peke yetu, ni kwa ajili ya taifa zima, kwa sababu sisi tunapozidi kupanuka ajira zinazidi kuongezeka kwa vijana wengi zaidi.
Bongo Trending TV.
Wenzangu wameongea mambo mengi sana, lakini mimi nitaongelea mambo mawili tu ya yale ambayo nimejifunza nikiwa nchini Korea. Mimi pamoja na wenzangu, pointi nyingi wenzangu wameziongea, lakini nitaongelea kitu ambacho kiko current sana katika dunia ya sasa. Kuna magroup mawili katika tasnia. Moja inaitwa millennia, nyingine inaitwa Gen Z, Generation Z, ambao ni kizazi cha sasa, ambao wana create content mbalimbali, ambao wanafanya vitu mbalimbali ambavyo vinaenda viral katika TikTok ama platform zingine za kidigital. Kikubwa ambacho ningewashauri, ambacho kupitia directors na hata filmmakers wengine, ni kuhakikisha ya kwamba katika kila content unayoitengeneza hakikisha inatangaza umetoka wapi, utamaduni wako usiusahau. As much as unataka kucreate kitu ambacho kitaenda viral, kiweke kiwe relatable na Tanzania yako. Watu hawaijui Tanzania, ila utamaduni wako utamfanya mtu ajue umetokea sehemu gani. Kwa hiyo ni ari yangu ama ushauri wangu kwa wale content creators, hasa hasa Gen Z ambao wako katika kizazi cha sasa hivi, content yoyote ambayo unaitengeneza hakikisha unajiuza wewe kama Mtanzania. Utanzania unalipa, Uafrika unalipa, utamaduni unalipa. Wenzetu Korea, na hii ndio point yangu ya pili, utamaduni wao ni kitu cha muhimu sana. Yaani wewe nenda ongea Kiswahili, ongea English, ongea vyovyote, lakini wao kuanzia unaingia airport utamaduni wao unaongea. Ukienda katika sehemu zao za film industry utamaduni wao unaongea. Ukienda katika majumba ya kumbukumbu yao utamaduni wao unaongea. Mavazi yao utamaduni wao unaongea. Na hata nyie mmekuwa mashuhuda, lugha yao ni utamaduni wao.
Binafsi, na ninasisitiza na ndugu yangu, elimu, elimu. Lazima tupate madirekta ambao watakwenda kusoma. Lazima tutengeneze mji wetu wa filamu Kigamboni. Ule mji wa filamu Kigamboni ndio utakaotuokoa sisi. Leo hii umeenda kuact nyumba ya mtu alafu ni series. Mtu ameshagombana na mme wake, alafu anamuona Wema anashuka anaingia ndani. Unategemea kuna series hapo? Hamna. Lazima tuwe tuna sehemu yetu ambayo itatukomboa kufika mbali. Tusiwe walalamishi wa nje. Twendeni tukajenge hii kitu. Hii kitu ni ajira. Filamu ndogo watu 50, filamu kubwa watu 100, series watu 300. It's not joking. Samahani, sio jambo la kawaida hilo.
Bila kupepesa macho, na kiri kusema kwamba wasanii wa Tanzania tuna mengi ya kujirekebisha na inabidi tubadilike sana. Nitasema machache na ya muhimu kabisa ambayo tunatakiwa kuyazingatia. Kiukweli wenzetu wametupita mbali mno. Yaani wamepiga hatua kubwa. Hiyo ni lazima tukubali. Na hatujachelewa. Mimi naweza kusema kwamba hatujachelewa. Tunayo nafasi ya kubadilika na tunayo nafasi ya kuwafikia. Mama aliahidi na mama anatimiza. Binafsi nauona mwanga mkubwa sana kwenye tasnia ya filamu, na mwanga huo ni due to efforts za Mama Samia Suluhu Hassan. Kama nilivyowaambia kwamba mama alituahidi na tunaona kabisa anaenda kutimiza. Katika ziara yetu nchini Korea, tulibahatika kutembelea sehemu mbalimbali zikiwemo studio na maeneo husika yanayotumika kukamilisha utayarishaji wa filamu. I must say wenzetu wako very very professional, wako organized, wako serious na wako consistent katika kitu ambacho wanafanya. Wako very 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 serious. So I must say yani wao wakiwa wanafanya hawafanyi fanyi tu kama sisi tunavyofanya, hawabahatishi.